6.
Inasema
Amesema hivi Shafii ya kwamba hata yeye ni mwana wa Mungu, na akatoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 akasema sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, na yeye akajiweka hapo. Hebu soma hiyo
Bismillahirrahmanirrahim.
twende.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto
Ndio, na yeye amesema pia yeye ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Na kwa mujibu wa Uislamu ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni nani?
Kafiri
Kwa hivyo ili Shafii asiwe kafiri mpaka akuje akiendelea kuwa msikitini, yeye ni nani?
kanisani, kafiri.
Kwa mujibu wa
Qur'ani.
hata amecheka, amesema ni kweli. Alafu anasema hivi, sijui akili zake ndio anataka tusome. Ate kusema Yesu ni mwana wa Mungu ate ni daraja, ate inatakikana awe mtume ndio nafasi. Ulisoma wapi? Ulisoma wapi hiyo? Umesema tunazungumzia nafasi, hatuzungumzii daraja. Yesu kuwa mwana wa Mungu ni daraja, lakini Yesu kuwa mtume ni nafasi yake. We, haya maneno umetoa wapi? Unaona eh? Sasa mimi nilifundisha Yesu nafasi yake kwa Mungu ni mwana wa Mungu. Sasa ukakuja ukasema nilisema mwana wa Mungu ni Mungu. Sasa ukatuongezea wana wengine wa Mungu. Sasa ukauliza na hawa nao watakuwa Mungu. Msomaji 3:16 Yohana Injili nimfundishe Shafii.
Mwalimu, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Inasemaje? Maliza. Kwa hivyo kuna mmoja ambaye, kumbe kuna mmoja ambaye na ni nani?
Ni mwanawe pekee, ni mwanawe pekee, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Na ni nani? Kwa hivyo sisi tunafananishwa, sisi tunafanywa wana, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa.
kwa kuzaliwa
Ndio Biblia sema Yesu ni mwana wa Mungu Yesu ni mwana wa Mungu ndio huyo peke yake ni Mungu, kwa sababu yeye kazaliwa na nani?
pekee pekee na Mungu,
Sisi tunafananishwa, sisi tumezaliwa na mama na baba.
Ndiyo
Sasa tunafananishwa na yeye kwa kumwamini, tunakuwa wana wa Mungu kwa kuamini nani?
na yeye kwa kumwamini wa Mungu Yesu Kristo.
1:12 Yohana.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Walio wakufanyaje nini? Kwa hivyo lazima umkubali nani?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio ufanyike nani? 8:28 kitabu cha Warumi. Hiyo elimu Shafii hana.
8:28
Na nimekubali sasa, kumbe Waislamu mwisho mwisho mtakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo hambishi. Sasa ile mnabisha ni wakati anapoitwa Mungu. Sasa mimi ile kitu tunashangaa nyinyi mnataka mwana wa Mungu aitwe ng'ombe. Soma hiyo.
inasema, na sisi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Inasemaje? Na sisi twajua ya kuwa katika mambo yote twende maliza, yani ndio maana
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili
rudia
wafananishwe na mfano wa mwana wake
na kwa hivyo kuna mwana wa nani?
wa Mungu, na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu,
Na sisi tunafananishwa, tunafananishwa. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kwa kufananishwa na nani?
na mwanawe pekee.
Si ndio? Msomaji Wakolosai 1:15 inasemaje?
Mwalimu, inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Huyu Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu asiyeonekana, muzaliwa wa kwanza, muzaliwa wa kwanza, muzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Maliza, rudia, rudia. Wa kabla ya viumbe vyote Yesu amefanyaje?
Amezaliwa,
Kabla malaika hawajaumbwa Yesu amefanyaje?
amezaliwa,
Kabla ya dunia haijaumbwa Yesu amefanyaje?
amezaliwa na Mungu,
Ndio amezaliwa na nani? Ni mwana wa Mungu. Amezaliwa na nani?
na Mungu, Mungu, Mungu,
Mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni mwana wa Shafii ni mwanadamu kama nani?
kama baba yake Shafii, baba yake Shafii ni mwanadamu,
Kama nani? Shafii ni mwanadamu ama ni ng'ombe? Akizaa atazaa ng'ombe ama mwanadamu?
atazaa mwanadamu.
1:8 Waibrania.
1:8.
Waibrania
Lakini kwa habari ya mwana asema,
karibu wanapigana hapa, wanasaidiana, tifungua fungua fungua hapo hapo hapo. Huyu.
lakini kwa habari ya mwana Akasema, kiti chako cha enzi Mungu
Anasemaje? Mungu anasema habari za nani?
za mwana.
Amemuitaje?
Amemwita Mungu.
Mungu anaongea habari za nani?
Za mwana.
Amemuitaje?
Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu ni Mwana wa Mungu ni Qur'ani 43:81 Inasemaje?
Ni Mungu. Ni Mungu. Inasema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo.
wa kufanyaje? Kwa nini?
Kwa kuwa Ni mtoto wa Mungu wangu.
Ni nani? Kumbe mtoto wa Mungu anafanyaje?
Anaabudiwa.
Kwa sababu yeye ni Mtoto wa Mungu ni Anaabudiwa kwa sababu ni Tafuteni walimu wengine, leteni msaada mwingine.
mtoto wa Mungu. Mungu. mtoto wa Mungu.
Shafika kafiwa. Tafuteni mwalimu mwingine. Hata sijawahi kuona Safia amefurahia kama leo. Yaani anaficha sasa uchungu kwa kicheko, na kicheko yake naona si ya ukweli. Kuja tukubatize Bwana. Msemaji, nafasi ya Yesu kwa nani?
Mwalimu, Kwa Mungu.
Nafasi ya Yesu kwa nani?
Kwa Mungu.
Amerudia 17:3, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu Yesu anasema mna uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetuma nani?
Na Mungu.
Sasa anzia moja, Safia anzi.
Akainua macho yake juu.
Yeye anataka tu tatu. Sasa kwa nini hutaki moja?
Akainua macho yake juu.
Ndio.
Akasema, Na sasa Baba, saa imekwisha kufika.
Akasemaje? Na sasa Baba,
Umtukuze mwanawe.
Ati nini?
Umtukuze mwanawe.
Maliza.
Ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio.
Kama vile ulivyompa mamlaka ya wote wenye mwili, kwamba wote uliompa uzima wa milele.
juu ili awape Kwa hivyo nafasi ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Awape wenye mwili nini?
Uzima wa milele.
Hiyo ndio nafasi yake. Sasa ulishasoma tatu. Sasa wewe Shafii, shida yako gani? Mimi nimekusomea moja na mbili, wewe ulisoma Sasa kwa sababu alisoma tatu, anataka tu ya kusema Sasa nimuongezee kutumwa sasa.
tatu. kutumwa.
4:14 waraka wa kwanza wa Yohana.
Na sisi tumeona na kushuhudia.
Twende.
Ya kuwa Baba amemtuma mwana ulimwenguni kuwa mwokozi wa ulimwengu.
ndio Kwa hivyo Baba amemtuma nani?
Mwana.
Mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Baba ni nani?
Mungu Baba.
Mungu Baba amemtuma nani?
Mwanaye Mwokozi wa ulimwengu.
ili awe nini? Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, anaokoa ni Ametumwa akiwa nani?
ulimwengu. Mwana wa Mungu.
Ametumwa akiwa nani?
Mwokozi.
3:13 Yohana.
3:13 inasema hivi.
Yohana Inasemaje?
Katika 3:13 kitabu ni cha Yohana Injili.
Inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
3:13 Yohana.
Inasema hivi 3:13 kitabu ni cha Yohana.
Maliza.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Yani nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Waraka wa kwanza Yohana 5:10 hadi 13.
5:10 hadi 13.
Na mnaelekeza kamera pale. Hizo ni pointi zangu bwana. Mbona mnataka zipotee? Ama nyinyi na nyinyi Waislamu wa upendeleo. Elekezeni hapo.
5:10 hadi 13 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
ndio
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
ndio Maliza.
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Twende.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu Asiye naye mwana wa Mungu Asiye naye mwana wa Mungu Hana uzima.
hana. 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 Hiyo ndio tofauti ya Wakristo na Wakristo wana uzima, Waislamu finali halidina fiha Poreni.
Waislamu. wana uzima. Jahannam abadan.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ndiyo mambo. Hayo ndiyo mambo. Huo ndio uchunguzi wa yule aliyewakilisha mwanzoni. Sasa tunaenda katika awamu ya pili, ya tatu sasa kwa ajili ya maswali. Tunakaribisha maswali upande Tunaanzia na wakwetu Aha, ninyi kule. Tunaanzia upande wa Waislamu. Swali moja dakika 3 na jibu litakuwa dakika 5. Walimu tafadhali sana nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mtu wa swali.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Hebu Waislamu tuchangamke, kunja ngumi tumtukuze Mwenyezi Mungu. Tikisa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Naam. Nataka tulete swali la kwanza, na kwa muda huu na wakati huu nataka nimlete DD, Doctor of Divinity, tabibu wa kiroho. Hapa namzungumzia Profesa Habibu Othman Mazinge kwa dakika 3 za kuuliza swali. Dakika 3 za kuuliza swali, kujibu ni dakika 5. Karibu Profesa Habibu Othman Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mmoja hapa alisimama akasema sisi Yesu hatumtambui. Tunamtambua Yesu. 2:21 Luka.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri kwake, aliitwa jina lake Yesu.
Alifanyeje? Tunamtambua kama mwanaume kwa sababu alitahiriwa kama sisi. Alafu mimi namshangaa huyu jamaa, kila akija hapa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hajaeleza huyu mwana wa Mungu kajaje. Hivi jamani, baba na mama anayemjua mtoto nani? Mariamu hajasema wewe Yesu mtoto wa Mungu. Labda huyu kwa kuwa alikuwa kuhani, inawezekana. Maana huwezi kujua, huwezi kujua. Inawezekana huyu. Hakuna aya kwenye Biblia hata siku moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliposema, Mariamu aliposema wewe Yesu ni mtoto wa Mungu. Sikilizeni na nukuu 3:16 Yohana, alafu nauliza swali.
Na uzima wa milele ndio.
We inasemaje?
3:16. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee.
Nini? Akafanyeje? Ili bas. Huyu anayesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae, nani? Huyu ni Mungu. Mungu ndio anaweza kusema hivyo. Huyu si Yohana huyo. Yohana na huyu hapa sawa sawa. Mungu anajua na mtoto. Sasa swali langu mimi nataka kuuliza tu. Wala mimi sina matatizo jamani. Inawezekana huyu anachokiongea hapa nyinyi hamkijui. Shafi kishamaliza, Ibrahim kamaliza. Ndugu yangu 7:21 nauliza swali. Bado dakika ngapi ya swali? Dakika moja. Soma, ndio. Bado mbili ndio nauliza swali.
Matthew.
Naam.
Naam, 7:21 Matthew Na mnasema,
inasemaje? angalia wanavyotuchanganya Wagalatia. Soma.
Na mnasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
naam, Naam.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
We 7:40 Yohana niulize. Huyu atachelewa. 7:40 Yohana.
Hauna 40.
8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu anasema, lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi.
Naam.
Mtu.
Rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Nani?
Mtu. Mtu. Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Naam.
Niliyosikia kwa Mungu.
Swali langu, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Swali langu nataka niulize hapa, na ukija sitaki unizungushe zungushe. Aya hii Yesu alivyosema mtu, alisema kweli au alisema uongo?
Sallallahu ala Muhammad. Waislam takbir. Inshallah nataka nipeleke maiki kwa mwenyekiti mwenza.
Nitakumbusha kwa walimu wa pande zote kulingana na lugha ambazo zinapaswa kutumia katika jukwaa. Talifuta lile neno lililotumika kutoka kwa Profesa Habibu Othman Mazinge, kwa maana ya kuwa, kwa maana sio lugha nzuri ya kutumika katika jukwaa. Kwa hiyo nitaomba walimu wa pande zote tuwe makini katika kutumia lugha njema, hasa katika kuelekeza watu inshallah. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimshukuru mwenyekiti mwenza kwa kauli yake ya kukemea lugha isiyofaa. Ninakushukuru sana katika hilo. Nimpandishe Myahudi kwa ajili ya kujibu swali lile lililoulizwa na Profesa Mazinge. Karibu sana. Dakika 5 zinaanza kuhesabika pale ambapo anasalimia au ananena. Karibu sana Myahudi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru Mungu kwa rehema zake kunijalia afya tele na kusimama katika kijukwaa hiki kizuri ili kuwashuhudia Waislamu uzuri wa Yesu. Hawa hawajui, nyinyi msifikiri nafanya kusudi, hawa Yesu hawajamjua bado. Hawamjui kabisa. Ndio maana Mazinge anapata tabu. Kakaangu huyu ila anateseka. Yesu mtu sio mtu, kasema kweli, kasema uongo, kasema kweli. Kwa sababu hiyo nao unapata tabu tu, uje hapo umejiandaa kweli kutoka nyumbani kweli. Kweli kutoka nyumbani umejiandaa, nikauliza swali, Yesu ni mtu kweli si kweli? Kweli. Jamani hakuna sababu ya kupoteza muda namna hiyo. Si bora ungemwacha mtu mwingine aje aulize. Huenda angeuliza swali zuri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yeye ni profesa. Sasa mimi ni daktari wa kujibu maswali yake. Yaani mimi ndio nilivyo. Yaani wewe Mazinge, mimi sikutupambanisheni tu. Mimi nipige swali na yeye nipige swali huyu. Namjua ni kakaangu lakini anajua hiki kichwa kilivyo. Kwa hilo andiko la kweli. Kuna shida hapo? Yaani swali lishajibika kwa sekunde 3. Limeisha. Sasa sikiliza. Wewe kuna kitu pia ambacho humuelewi Yesu. Ndio maana nasema nyinyi hamjui. Hiyo hiyo 8, hiyo hiyo 8 ile 56. Shuka chini pale, wewe umesoma mstari mmoja. Sasa mimi nashuka chini mpaka 56. Sikiliza hapo.
8 56, kitabu ni cha Yohana.
8 hiyo 56. Akaja sama kidogo, akaja akasema, "Oh, Yesu katahiriwa, ni mwanaume kama sisi." Unajua kwa nini kasema haya maneno? Yaani nataka kumfifisha Yesu awe kama Muhammad. Yaani ndio lengo lake tu. Sasa kama unakubali Yesu alitahiriwa ni mwanaume kama sisi, sasa uje tuambie wapi Muhammad katahiriwa ili awe mwanaume kama sisi. Sasa soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema Ibrahimu baba yenu.
Samahani kidogo, Subiri kwanza. Naomba nitoe tahadhari. Maneno ya ovyo ovyo msitamke. Tusisababishe. Ndacha alianza na aya moja ile 16:125. Waite watu kwa mawaidha mema. Ukija unadhani unataka kumtukana Yesu, mimi nikisimama nitajibu mapigo. Sasa inakuwa sio, haina maana. Hainakuwa sio nzuri. Hizi kamera dunia nzima inatuona. Lazima tuwaheshimu hawa na tuwaheshimu watu. Soma hiyo baba.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu Sikiliza huyo ambaye amesema ni mwanaume kidume Yesu. Sasa anasema Ibrahimu aliona siku yangu,
naye akaiona, akafurahi.
alafu Ibrahimu akafurahi. Nyingi sana hizo mbili, nyingi.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa sikilizeni hao wenzenu, maswali kama ya kwenu. Yesu anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, akaiona akafurahi. Sasa Wayahudi wenzenu wanamuuliza Yesu, wanasemaje?
Wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Wewe Yesu sio mkweli. Huyu miaka 50 hujafikisha, umemwonaje Ibrahimu?
Yesu akawaambia Amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
nini? ndio Haya sasa, pambaneni naye sasa. Yaani Ibrahimu hajakuwepo, yeye Yesu yupo. Sasa yupo kama nani? Yaani Ibrahimu Nani? 17:5 Yohana
17:5, kitabu ni cha Yohana.
Naongeza tu hiyo, hizo ni nyongeza.
Na sasa Baba, ulitukuza mimi pamoja nawe.
Ndio.
Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Upi? Wapi? Lini?
Kabla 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 ya ulimwengu kuwako.
Ya nini? Ya nini? Ya nini? Haya, alikuwa kama nani? Hivi ni vitu vidogo tu vya kujiuliza kama na akili timamu. Wala hitaji uwe na elimu kubwa ya shule. Basi mtoto darasa la 3 tu. Ukimuuliza swali hili, alikuwa kama nani huyu mtoto darasa la 3? Atakwambia kabla ya ulimwengu. Huyu hata Mungu. Atakujibu hivyo mtoto. Wewe utasema nabii mwanaume. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni raha. Kukua ndani ya Kristo ni raha. Inaleta raha kweli kweli hapa duniani na hata katika uzima wa milele. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Aha, ni upande wetu kuuliza swali. Nimkaribishe mwalimu Mwankemwa kwa ajili ya swali. Jikite kwenye swali dakika 3. Karibu mtumishi.
Wahadhiri wa Kiislamu wanataka kumfahamu Yesu ni nani. Hii inanikumbusha jambo moja kwamba katika nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Maana yake wanayo Qur'ani yenye aya 6236, maneno ya kutamkika 76,440 na herufi 322,373 ambazo wao huwa wanadai kwamba mle Yesu yumo, lakini mada ya leo na wenyewe wanakuja kuhoji nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Yaani maana yake kusoma kote hawajajua. Qur'ani 3:49.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na atamfanya mtume.
Subiri kidogo. Huku watu wanapiga kelele. Tunaomba utulivu. Sio kwamba sisi hatuwezi kupiga kelele. Naomba wenye viti please. Upande huu naomba utulivu. Haya, rudia tena.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia mara anakuwa ndege, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninawaponyesha vipofu, na wenye mbalanga,
ndio, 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 sawa, ndio,
na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitakwambieni mtakavyo vila, na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu, Bila shaka katika haya imo hoja kwenu.
ndio, sawa, ndio. Isa ndani ya Qur'ani, kwanza muumbaji, pili mfufuaji, tatu anawaponya wenye mbalanga, yani wenye ukoma. Swali langu ni dogo tu, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani nafasi ya Isa ni muumbaji kama Qur'ani inavyosema, anaweza akawaumba ndege na akawapulizia pumzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swali langu ni dogo tu. Swali langu ni dogo tu. Waislamu wanashangilia. Wanashangilia, wameanza kuelewa. Swali langu ni dogo tu. Huyu ambaye Mwenyezi Mungu anaweza katoa cheo chake cha uumbaji akampa na yeye aweze kuumba, ana tofauti gani na Mwenyezi Mungu?
Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Naam, swali limeeleweka na wahadhiri kule naona kwamba wanatabasamu tabasamu. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha anaye kujibu swali. Karibu.
Waislamu takbir. Hebu kila Muislamu kunja ngumi, tikisa kidogo. Takbir. Naam, nami sina haja ya kuongeza neno. Sheikh Ibrahim Bakonzi, dakika 5 za kujibu swali. Falyatafadhal mashkura, karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Kwanza kuna vitu vya kuweka sawa kidogo. Sheikh Mazinge hakumtukana Yesu. Kwanza hilo niliweke sawa. Alisoma andiko linalosema Yesu katailiwa. Kwa neno hili mimi naiheshimu Biblia. Ndugu yangu asirudie siku nyingine kusema andiko linalosema Yesu katailiwa ni maneno ya hovyo. Ili siliwezi kuwa neno la hovyo, ndio maana likaandikwa. Kwa hiyo siku nyingine usizungumzie hivyo Biblia. Biblia haiwezi kuwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo Mazinge alinukuu aya, hajamtukana Yesu. Lakini sehemu ya pili niweke pia sawa. Mwalimu Shafi amezungumza hapa vizuri sana na ametoa elimu nzuri sana. Lakini Myahudi akauliza swali akasema, oh, sasa Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu, sio kabla ya Ibrahimu, alikuwa kama nani? Ukisoma Zaburi 90:1 inasema hata sisi tulikuwepo kabla ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kila kitu kilichokuwepo kabla ya ulimwengu kinakuwa Mungu kwa akili ya Myahudi, na sisi pia ni waungu. Hiyo ni Biblia, Zaburi 90:1. Nenda kasome nyumbani kwako utapata kuiona hiyo. Twende kwenye swali sasa. Hajaiona hiyo. Piga Zaburi 90:1.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Sikiliza, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi, na tangu milele hata milele.
Endelea.
Ndiyo.
Endelea.
Kabla milima, kabla ya kuwako milima,
kabla ya kuwepo milima. Endelea baba.
Ndiwe Mungu.
Ndiwe Mungu. Unatakiwa usome vizuri kidogo. Naenda na muda ndugu zangu. Rudia tena Zaburi 90.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Bwana umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi,
kabla haijazaliwa milima,
kabla haijazaliwa milima,
wala hujaiumba dunia,
wala hujaiumba dunia,
na tangu milele
hata.
Ndiwe.
Haya, na sisi ni waungu. Angalia, kaelewa huyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele hata milele, kabla haijazaliwa dunia. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Swali alilouliza Bwana Danieli. Danieli kauliza swali dogo sana. Danieli kasoma Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dani akauliza swali, kwa kuwa Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mungu, Nabii Isa atakuwa nani sasa kwa kuumba ndege kwa idhini ya Mungu? Unajua kuumba kwa idhini ya Mungu sio shida. Ingekuwa ameumba kwa uwezo wake ingekuwa shida, lakini kama kaumba kwa uwezo wa Mungu, maana yake yeye siye Mungu. Kwa kuwa Mungu huwa hafanyi kazi kwa uwezo wa Mungu mwingine. Angekuwa Mungu angefanya kazi kwa uwezo wake, lakini kwa sababu sio Mungu ndio maana akaumba kwa uwezo wa Mungu. Maana yake yeye sio Mungu. Na Biblia inasemaje? Kutoka 8:16. Sikiliza Biblia hiyo.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako,
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako,
ukayapiga mavumbi ya nchi,
kayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba Pawe chawa.
ili kwamba pawe chawa.
Musa anapiga mavumbi ya nchi, zinatokea nini? Chawa. Kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Musa hawezi kuwa Mungu kwa sababu amepiga imetokea chawa. Akili gani hizo? Wakristo wanaanza kuelewa sasa taratibu. Kwa hiyo swala la Yesu kuwa Mungu halipo. Na mimi nashukuru Ndacha ni mwalimu mzuri sana. Ndacha amekuja hapa amekiri kwamba Yesu sio Mungu, amekiri wazi. Na nyinyi Wakristo mtakubaliana na Yesu. Andiko langu la mwisho, Baba Yohana 20:17.
20:17 Yohana inasema inasema hivi.
Inasemaje?
Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Usinishike, kwa maana Sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie Ninapaa kwenda kwa Baba yangu ni Baba yenu.
Lakini nini? naye Endelea.
Kwa
Mungu Mungu wangu mimi Yesu, naye ni
wangu, Mungu wenu.
Simama. Yesu anasema Mungu wake Yesu ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu. Si unaona mada imeisha.
Takbir.
Kidogo tu, labda hawajanielewa. Yesu anasema Mungu wake yeye ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Yesu sio Mungu, anaye Mungu wake ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu.
Takbir.
Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena. Takbir.
Allah.
Wameelewa hawajaelewa?
Wameelewa.
Kwisha kazi.
Kwish na babuji.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Nasema taratibu taratibu. Mwisho inshallah ukiona haki basi unakuja kuingia katika Uislamu. Ni swali sasa upande wetu. Nami nataka nimlete mwalimu wakuja kuuliza swali, na walimu wako wengi sana hapa. Haya, Asheikhuna Maulana Al-Habshi, dakika tatu. Hebu tuulizie swali. Sheikh Maulana Al-Habshi, uliza swali dakika tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nishukuru kwa walimu wangu wa Kiislamu, wamekwenda vizuri alhamdulillah, na mambo yameenda sawa na uwanja umechangamka, na huu ndio ushindi tunaotaka. Kwanza tuseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunamaliza tu dakika, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka kimeshaeleweka. Tulikuwa tunataka tujue nafasi ya Yesu ni nini. Tumeshajua. Sisi tulikuwa tunasikia Yesu Mungu we, Yesu Mungu we. Kumbe sasa hivi Yesu sio Mungu tena, na kila mwalimu wa Kikristo akija asemi kama Yesu ni Mungu, bali anatuambia Yesu ana Mungu wake, huyo Mungu wake baba yake. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ngoma ni draw. Sasa sijui hapa kama tunaendelea na kitu gani? Ni sawa sawa tuna mtu anaamua tukucheka, ana kuchekesha, anaamua tu anajichekenya mwenyewe alafu anacheka ili mradi tu afurahi. 20:20 Mathayo, alafu baadaye ni ulize swali. Simple question.
20:20 kitabu cha Mathayo inasema
Kuna kitu alikichomekea kidogo tukiulize. Twende haraka haraka.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume, na mmoja mkono wako wa kushoto.
Ndio, Hao walisema Yesu kapewa mamlaka yote na Mungu, kapewa. Endelea na andiko.
Katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, Hamjui mnaloliomba.
Akasemaje? Ndio.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakamwambia, Twaweza.
Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, Sina amri kuwapa, bali watawekewa tayari, Watapewa wale waliowekewa tayari, na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. kabisa, Ndio. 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 Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu hana Mamlaka duniani tu hapa kaombwa kitu kasema hiyo mimi siwezi. Atakayeweza ni wale ambao Mungu kawawekea mamlaka siku hiyo. Kwa hiyo Yesu tunakuona hana mamlaka yoyote, mamlaka yote yapo kwa Mwenyezi Mungu ambaye sasa tunasema la ilaha illallah.
illa Allah.
Swali langu sasa lipo katika 27 Mathayo 46.
Naam, 27 Mathayo 46 inasema
Inasemaje?
46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Akasemaje? Maana yake Takbir. Kumbe tunaona Yesu alipatwa na dhoruba, akakamatwa na binadamu. Mungu anaona mwanawe anakamatwa, alafu anapelekwa juu ya mti. Kaona hapa sasa kuna mpango wa kufa. Sasa Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu sasa, huyu Yesu anamwita Mungu gani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huyu Mungu aliyomwita Mungu wangu ni Mungu wangu, jina lake nani? Swali langu.
Takbir! Takbir! Mimi sitii neno mwenyekiti mwenza. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalizo ni lile lile kwamba jamani, ukipanda katika jukwaa jaribisha kuangalia ma timekeeper. Wale ndio viongozi wetu ili tuende katika usawa. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya jibu la swali lililowekwa mezani. Karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Myahudi.
Myahudi, karibu, karibu. Karibu Myahudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote wanaokuja maswali mepesi kweli. Alikuwa anamuita baba yake, anamwambia baba yake, mbona umeniacha? Yaani hilo tu swali gumu. Kwani hilo ni gumu nalo sasa? Yaani hao hawana maswali magumu. Hawana. Sasa alikuwa anasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama haiwezekani mapenzi yake yatimizwe. Sasa alisema. Sasa anamwambia baba yake. Sasa hapo kuna shida gani? Sasa unaanza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, naomba kwanza usimamishe muda wangu kidogo. Simamisha muda kidogo. Hii meza haina nidhamu. Hii meza hii haina nidhamu. Mimi ningeomba mwe na nidhamu kidogo kwa sababu wale kule wanakuangalia ni nyie.
Myahudi, samahani kidogo. Jibu au swali liloulizwa ndo alosababisha makelele kutoka kwa walimu zangu upande wangu. Maana swali limeulizwa jina la huyo Mungu na umesema Baba. Jina la huyo Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akitaka kujua jina la huyo Mungu wake anaitwa nani, sio sifa, jina la huyo Mungu wake. Kwa naomba pia walimu zangu pia, najua ndo furaha jinsi zilivyo, tupunguze kidogo furaha zetu inshallah. Karibu.
Asante mwenyekiti. Na kwa kusema kwako wanaweza wakarejea kwenye nidhamu. Nimesema alikuwa anamwambia baba yake. Kwa sababu gani nimejibu swali hilo? Watangulizi wote wa mada wote, kwa sababu hoja Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Sio nafasi ya Yesu huyo Mungu jina lake nani? Rudini kwenye hoja. Hii mada mmeweka nyinyi. Hii mada mmeweka nyinyi. Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu? Sina mada yao. Sina mada yao. Kwani walisema Yesu ana nafasi gani kwa Mungu wake ambaye jina lake fulani? Walisema hivyo? Hawajasema. Na mimi siku zote nilivyo, huwa sitoki kwenye hoja. Hunihamishi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja kwa bla bla. Hiki kichwa kina mambo mengi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja. Kwa mjibu wa hoja, mtiririko mzima ulivyokwenda, hakukuwa na shida ya jina la Mungu. Kulikuwa na shida hiyo? Kuna mtu aliyetaja jina la Mungu hapa? Hakuna. Sasa wewe unakuja na kitu kipya. Unakuja na kitu Lama sabakitani. Anasema huyo Mungu wake nani? Baba yake. Mwenyekiti, simamisha muda kidogo.
Halo, halo, halo. Tusubiri kidogo. Myahudi, fanya subira kidogo. Niwaombe pande zote kwamba mlimetupa dhamana ya kuongoza mnakasha huu kwa namna ya amani. Kelele hazitakiwi ili tuelewe. Kusababisha uelewa mzuri, hatusikilizi kwa kutumia mdomo, tunasikiliza kwa kutumia masikio. Ni wasihi wote pande zote tuzingatie jambo hilo kwamba tutumie masikio kusikiliza. Mihemko haitafaa katika uelewa. Myahudi, endelea.
Asante. Sasa na mimi naanza upya kama jana kinyogoli. Anzeni upya hapo. Kama kinyogoli jana. Anzeni upya hapo matimekeeper. Sasa wao wanadhani labda hilo swali lao kwa hilo jina mimi labda nashindwa. Inawezekana labda ndio nashangilia hiyo. 6:2 Kutoka. Yaani kuna vitu vingine wala hakuna shida yoyote. Mimi sipati tabu hiyo, lakini kwa nimekita kwenye mada 6:2 Kutoka.
Inasema katika 6:2 kitabu ni cha Kutoka. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia Mimi ni Yehova.
Nini? Asante, hilo hapo jina. Unasemaje? Hilo hapo kuisha, si hao hapo. Nimesema hawana maswali magumu ya kujiumiza. Jina hilo hapo ndio baba yake huyo hapo. Kuna shida hapo? Kwa nini mliona ni swali gumu? Hivyo vichwa hivyo hapo vyote hivyo. Hiki kichwa nakijua. Hao wote kwanza babu yao wote. Haya, hiyo hapo jina Yehova. Haya, mnasemaje? Si mada imeisha. Nimeshajibu swali. Haya, nafafanua sasa mambo mengine ambayo watu walipotosha. 90 Zaburi aya kwanza.
Zaburi 90 aya yake ni ya kwanza.
Wakristo, nimejibu sijajibu?
Kash.
Amekuja na kitu kingine. Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 90 aya yake ya kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Ndio. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa. Tunaposoma maandiko tuwe na knowledge nayo. Wewe Mungu umekuwa nini?
Makao yetu.
Ndio.
Kizazi baada ya kizazi.
Kizazi chetu wanadamu kilianzia kwa nani?
Adam.
Si kwa Adamu. Ndio Mungu amekuwa makao yetu toka kizazi kuanzia Adamu. Hiyo ni sifa ambayo inatuzungumzia sisi wanadamu. Kinachofuata sasa kinakwenda kwa Mungu, kinazungumza nini? Endelea.
Inasema kabla haijazaliwa milima, wala haujaumba dunia,
ndio, kabla milima haijazaliwa, wala dunia hujaiumba,
na tangu milele hata milele, ndiwe Mungu.
tangu milele hata milele Haya, unaona sifa hii ya Mungu hiyo, tofauti ulivyosema wewe. Kwa kuna sifa ya kwanza, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kizazi chetu ni Adamu na Hawa. Tukishatoka hapo sasa, kabla dunia haijaumbwa, kabla chochote, yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu. Sio kwamba alipotumba sisi ndio akawa Mungu. Kabla jambo chochote, yeye ni Mungu. Kwa pale kuna sifa ya kwetu, kizazi baada ya kizazi. Sifa ya pili inarudi kwake Mungu, yupo kabla chochote. Unapotosha kwa makusudi, mdogo wangu, unakwenda jehanamu mwenyewe kwa kujitakia. Wallahi niambieni, mtoto anakwenda jehanamu kwa kujitakia. Baada ya ngapi? Mbili. Bado. Sasa tunatafuta sasa nafasi. Hebu nisomee 3 Qur'ani aya 45. Kwa nataka tu hapo kidogo nipite kidogo.
3:45. Inasema hivi katika 3:45 kitabu ni cha Qur'ani.
Kwa sababu msemaji wa mada alianza na 61:9 6. Sasa na mimi nataka nirudi hapo tu kidogo.
Inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ndio. Sawa. Naam. Naam. Alafu kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Nani? Ndio. Na wapi? Subiri kidogo sasa. Sio ndo nini? Tunaambia huyo Isa bin Mariam ana heshima katika dunia na akhera. Yaani hapo manake Muhammad hayupo. Hayupo. Kwa mujibu wa aya hii, Muhammad mtafuta kwa tochi na humuoni. Ana heshima duniani na akhera. Tayari eh? Asante. Ana heshima. Sasa wewe mtu mwenye heshima, au inawezekana aya hii mnasoma mmevaa miwani ya mbao. Kama ana heshima dunia na akhera, nyinyi mtafuta nafasi tena? Si mngesoma tu aya peke yenu msikitini, hapo mngeelimishana mngeelewa. Wala mara msingesimama hapa kuja kuzungumza, mngesoma hii aya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni washukuru, ni kushukuru Myahudi, lakini nikumbushe jambo moja katika uwakilishaji wa kuzungumza mahali pale. Miwani ambao si lugha nzuri, na hiyo isiendelee tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaendelea katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili.
Haya, asante bwana, kama kawa tuko tama sana kile nazungumzia TBL Tanzania, watengenezaji na pia wasambazaji wa vinywaji bomba kabisa hapa nchini Tanzania na Kenya. Kuna kubwa kuliko yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe ndugu yangu Ndacha, ana jambo la kuzungumza. Baada ya hapo tutapeana upande wa pili tena. Sio swali, sio swali. Ongea. Nikukaribishe Mwalimu Ndacha, tafadhali sana, pita mbele. Mwenye waratibu tafadhali na katibu, kaeni pembeni kidogo, mjadiliane, mwekeane vizuri jambo hili. Pita mbele pale kwa ajili ya taratibu zingine, alafu tutawekana vizuri katika wakati unavyokwenda. Huyu ni Mwalimu Ndacha, ana jambo la kuzungumza nasi kwa dakika chache 5.
Aya.
Karibu.
Sitatumia muda mwingi Mazinge, tatumia tu muda kidogo. Tunataja Mtume Muhammad, sasa wewe utakosa kutajwa wewe na mtume nani na ana gharama, nisikutaje. Sasa Wakristo, nimesimama hapa kwa sababu kazi hii tumejitoa na tutaifanya na tutaendelea kuifanya. Lakini kazi hii inawezekana wale wanaiona ikifanyika wakiwa bali hawajui gharama zake, na inahitajika kuboreshwa iende kwa njia iliyofaa, njia nzuri. Tulitumia gharama ambazo Mungu alitujalia na tukafanya kama mnavyoona, lakini haswa watu ambao wako bali wanahitaji kufuatilia mafundisho yetu, na unapata ya kwamba vifaa hatuna, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa na kamera nzuri ambaye leo tulikuwa tunachukua naye, ambaye inahitaji kama 150,000 pesa ya Kenya. Sasa ya hapa Tanzania utafanya hesabu hapo, sijui ni milioni 3.5. Sawa sawa, milioni 3.5. Ya pili, hapa mimi kwanza, mimi ni mgeni.
Kweli naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio, ndio, ndio. Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunamwenda kuachana hapa. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu muangalia hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu walioshangilia wakati Shafii anatoa ile andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke? Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nishauliza mko upande gani? Yaani mazishi mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakwambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislamu takbir. Bado takbir. Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii. Kamtaja sana Ustadhi Shafii. Atakajue si tupo upande gani. Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Fale tafadhali mashkura. Karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili aya 116 aliyotoa Ndacha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu.
Bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo
wanadai wanadai kuwa wanamwita Isa au Yesu mtoto wa Mungu,
kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu, kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
ati eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe.
Kama ilivyo katika vitabu vyao,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Lakini ukisoma vitabu vyao,
lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe,
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe.
ndio Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea.
Hata ukitazama Luka 3:38, hapana shaka
Endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
wa huruma. Naendelea. Kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtu. Endelea. Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa. Wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanayekubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasema wenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona hamtaki sasa? Hamjamuelewa mwanzoni hata alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza kamtunze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova. Umetegwa, umetumbukia tumbwi. Yaani kategwa afu katumbukia. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tusemeni inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi
121:4. Naam.
naam, hatosinzia
Ndio. Mungu hasinzii wala afanyeje?
wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Anasema akapanda chomboni,
Ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo
hata chombo kaanza kufunikizwa na mawimbi,
kikawa kinataka kuzama. Endelea.
kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndiyo.
Naye alikuwa amelala
Naye alikuwa usingizi.
Inshallah Ustaz Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu, takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje. Maana msije kuniambia kwani Tanzania sio duniani? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa, jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili ukaenda kufa. Yaani kwenda kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli Saidi John nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu.
Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokea kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamwona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu tayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje? Mafuta tutakwendaje? Vyombo tunapata wapi? Kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misahafu chini pale, labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu? Iko lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje? Ndo sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu, kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, dunia si chochote, kuna siku utaiacha, utakwenda akhera. Yani hapa ulipo utaondoka, utake usitake. Nenda kapige mfano wa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani, tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Nafika mahala mnakwenda kununua jezi za mpira Sport Pesa 50,000. Kwa nini usituletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi. Cha pili mnavaa kapti, afu anarudi huko. Sasa ujinga uwanjani pale na kudanganya kabisa, unaona? Basi watu wa Simba washakasirika. Sasa yeye mziki wa Pacome Aziz Ki na yule mtoto Mzize, mtu anatokea wapi? Mpira sipendi, haramu kabisa mutlaq. Na usiniambie habari ya mpira, haramu kabisa. Bakozi sijui Yanga huyu. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji tufanye sapota kwa ajili ya jambo hili, tusemeni insha Allah. Naomba kwanza nifanye dua alafu nichukue sadaka kutoka kwenu, tusemeni insha Allah. Itikieni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, kwanza nashukuru kuipata fursa hii mbele ya wahadhiri wakubwa na wakongwe, na mada walimu wamemaliza, walimu upande wa Kiislamu, Sheikh Maulana katika maswali, Sheikh Bakonzi, Shafi, Babu Mazinge, profesa pale, yani vitu vimetulia. Kwa hiyo mimi swali langu dogo tu, lakini mimi swali langu litaenda kwenye uwana uwana kwa sababu hao wameutetea sana. Huku walimu washamaliza. Sasa sikiliza swali langu hili, nataka mjibu, kwa sababu kuna majibu na majawabu. Sasa mimi nataka jawabu, msitoe majibu ambayo hajaenda shule. Msomaji baba, 3:8 waraka wa Yakobo. Sikiliza swali linalokuja.
3:8
mpaka 9. Endelea.
Inasema, Bali
inasemaje? ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Unaona
hapo amekuja kinanda cha ongea, ni ulimi tu, hakuna anayeweza kufuga. Kila mmoja anaongea kwake sababu halipii kodi. Anaweza akasema vyovyote anavyotaka. Mungu anasema kuendelea.
Ni uovu usiotulia.
Kwanza ulimi una uovu usiotulia.
Aha, umejaa sumu iletayo mauti.
Imejaa sumu inayoleta mauti.
Aha.
Kwa huo ulimi huo
twamuhimidi Mungu Baba yetu.
Kwanza kwa ulimi Tunamhimidi Mungu. Tunaposema Allahu Akbar, tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ulimi huo, endelea.
Na kwa huo
ulimi tena huo huo
twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Rudia tena.
Kwa
huo ulimi nani?
twawalaani Wanadamu
waliofanywa nini?
kwa Kwa mfano wa Mungu.
Haya, Biblia inatufundisha, inasema kwa ulimi huo, kwa mujibu wa Biblia, twawalaani binadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Swali langu, kwa mujibu wa Biblia, kumbe watu wanaofanana na Mungu wamelaaniwa. Kwa mujibu wa Biblia, andiko hili ni kweli kwamba wale wanaofanana na Mungu wamelaaniwa kwa mujibu wa andiko hili, ama andiko hili limesema uongo? Kama ni kweli, mtuambie andiko hili la kweli, wanaofanana na Mungu wamelaaniwa na Mungu ili wasiwepo wana wa Mungu. Salamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami siongezi lolote katika hilo, kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna nafasi nyingine tena Wakristo kujibu swali lililowekwa mezani. Mwalimu Mwankemwa, tafadhali sana pita mbele.
Rafiki zangu Waislamu na Wakristo, naona Waislamu wameishiwa maswali, hoja imeshawazidia. Anakuja hapa Sulemani Mbogo anasema kwa ulimi huo twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nauliza, ni kweli au sio kweli? Ni kwamba hao ambao wanawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu sio wale wana wa Mungu. Hapana, maana wana wa Mungu hawawezi kuwalaani watu wana wa Mungu hawawezi kuwalaani wale ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaweza kulaani ni wale ambao wameumbwa na Mungu lakini hawana sifa ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa mfano Waislamu katika sala kila wakienda wanasema bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaitika pale amen. Sasa hii ghairil maghdubi alaihim waladhdallin wanamaanisha Wayahudi wamelaaniwa na kughadhibikiwa na Wakristo wamepotea, kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kundi lote wanasema amen, manake iwe iwe na iwe hivyo. Hili ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu na wanafanya hivyo mara 17 kwa siku. Haya, hilo ndio kundi linalowalaani wana wa Mungu. Mkristo mahali popote ulipo na unaponisikia, ujue kabisa kwamba hili kundi la Waislamu kazi yao ni kulaani. Wanawalaani wale watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Hoja ya leo, nafasi ya Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Mimi nilikuja hapa na walimu wenzangu wote wameiwakilisha nafasi ya Yesu. Kwanza ni mwana wa Mungu wa pekee. Lakini ya pili, na mimi nikaja nikasoma Qur'ani sura ya 3 aya ya 49 ambayo inasema Isa ameumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja hapa msemaji upande wa Waislamu akaipiga piga haraka, halafu akaondoka, akajiona amemaliza. Wakati niliuliza hivi, kama Mungu ameweza kutoa nafasi yake ya kuumba, na tunajua kazi ya kuumba ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini ameitoa kwa Isa ambaye Waislamu wanaamini ndio Yesu. Je, kitendo cha Mungu kumpa hiyo nafasi ya uumbaji Isa kwa Mwenyezi Mungu, nafasi yake itakuwa ni ipi? Mazinga anasema nabii, msomaji Qur'ani 16:17.
Mwalimu, 16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Sikiliza Qur'ani inavyomkanusha Mazinge. Mazinge anasema nabii, sikiliza Qur'ani. Na hapa ndio matatizo ya wahadhiri wa Kiislamu.
Inasema hivi,
Inasemaje?
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Kinasemaje?
Eti yule anayeumba,
eti yule anayeumba.
Naye ni Mwenyezi Mungu.
Naye ni Mwenyezi Mungu.
Atakuwa sawa na wale wasioumba?
Atakuwa sawa na wale wasioumba?
Je, hamkumbuki?
Hivi wewe Mazinge ukumbuki? Yaani anayeumba ambaye ni Mwenyezi Mungu kampa mamlaka ya kuumba Isa, atakuwa sawasawa na asiyeumba? Na mimi nikauliza, alafu ukaropoka ukasema nabii, manake hapa anayeumba yuko sawasawa na anayeumba mwenzie. Kwa sababu gani? Mimi ni dereva, siwezi nikampa funguo ya gari kuendesha ambaye sio dereva. Never. Anapewa funguo ya gari mtu kuendesha anayejua. Unajua kabisa kwamba huyu anajua kuendesha, unampa anaendesha. Allah, Waislamu mnaamini ndiye muumbaji, katoa mamlaka ya uumbaji kampa Isa. Qur'ani 16:17 inauliza, je, hivi anayeumba atakuwa sawasawa na wasioumba? Jibu ni kwamba anayeumba atakuwa sawasawa na anayeumba mwenzake, kwamba kama Allah anaumba na kampa nafasi hiyo Isa, maana yake nafasi ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa na nafasi ya Allah ya uumbaji. Tena kaumba ndege. Unapoona hawa ndege wanarukaruka humu, hawa wameumbwa na Isa kwa mujibu wa Qur'ani. Fungua Qur'ani sura ya 4 aya 171. Tuko tunaongelea habari ya nafasi ya Isa. Okay, nimeambiwa muda umeisha.
Halo, ubarikiwe Mwankemwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naam, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili
Ama nauliza swali. Kwa mjibu wa Qur'ani ambayo Dani kainukuu hapa, ili ghairil maghdubi, yule msemaji pale ambaye anakusudia Wayahudi ndio wamelaaniwa, alikuwa anazungumza kwa kutumia ulimi, kwa sababu kwa mjibu wa Mbogo ulimi ndio unalaani watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nauliza, kwa mjibu wa aya hii ya Qur'ani, kwanza nataka kujua msemaji nani, na je, najua mtu akizungumza ana mdomo. Huwezi kuzungumza kama mdomo huna. Mdomo nao. Sasa nauliza, ulimi anao au hana? Kwa mjibu wa Mbogo, swali vile vile alivyouliza na mimi ndivyo ninavyouliza. Ni swali vile vile narudisha, kwa sababu swali hili kama mnajua liko nje ya mada, mbona Mbogo mlikubaliwa? Hamna kukimbia hoja hapa. Swali nauliza, huyu msemaji wa ndani ya Qur'an anayelaani watu, na kwa mjibu wa aya yetu ya Mbogo, ulimi unatumika kulaani watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu, alikuwa anasema kwa kutumia nini? Kwanza ni nani? Na je, mdomo anao? Na kama anao, je, ulimi anao? Kwa mjibu wa Mbogo, msemaji ndani ya Qur'ani ni nani? Na je, mdomo anao? Na kama anao, ulimi anao? Nimemaliza. Hiyo iko ndani ya mada.
Halo, ubarikiwe Myahudi. Huwa anakupenda sana, unajua namna ya kujenga hoja. Naam, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha anayekwenda kujibu swali.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Na hapa uzuri na walimu wengi sana, na kila mmoja ana shauku ya kwenda kulijibu hili swali kutoka kwa Myahudi. Sasa maswali kama haya tukiwapa watu wazito sana yatawasumbua, kwa maana wataenda kugonga nyundo kwenye kioo. Hebu Ustadhi Maulana Al-Habshi kamsaidie kijana huyu. Ustadhi Maulana Al-Habshi kamsaidie kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Myahudi kachukua maneno ya Danieli katika sura ya kwanza maneno ya mwisho akasema ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, kwamba hii aya inawalani wale ambao wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wamelaaniwa. Sasa anasema, akawa amesema hivi, anauliza, inaonekana kabisa huyu mtu analaani kwa kutumia kinywa au anatumia ulimi, lakini kahangaika sana Myahudi. Kwanza aliosema nani? Ulimi anao au hana? Kwa kweli hata msemaji hamjui. Sasa nyinyi mnaulizaje msichokijua? 6:16 Yeremia, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui. 6:16 Yeremia.
Naam, Yeremia
16.
6:16 kitabu cha Yeremia inasema.
Swali jepesi na la nasari na la kitoto. 6:16 Yeremia. Mulika hapo.
Naam, 6:16 kitabu cha Yeremia inasema.
Inasemaje?
Naam. Bwana akasema hivi.
Ndio,
simameni katika njia kuu.
Biblia yako inawafahamisha na waambia Wakristo, simameni katika njia kuu. Endelea.
Mkaulize habari za mapito ya zamani.
Kumbe nyinyi hamjui, ndio maana mnaambiwa nendeni mkaulize mambo ya mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema?
Njia gani iliyo njema? Ina maana nyinyi hata njia ya Mungu nyinyi hamuijui, njia njema nyinyi hamuijui. Unaona ndio tatizo lake. Sasa kwa sababu unataka kumaliza,
mkaende katika njia hiyo.
Ndio maana nyinyi hamjui, mmekuja kwetu mnatuuliza. Sasa uliouliza ni Qur'ani, una haki ya kuuliza kwa sababu hujui. Kwanza unauliza huyu aliyosema nani, mdomo anao au hana? Tunajibu hicho, msemaji ni nani? Qur'ani sura ya 112 kuanzia aya ya kwanza ndio msemaji. Sasa sikiliza, tutajua mdomo anao au hana.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
sema, Yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayepaswa kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
ndio kabisa, ndio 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 maana toka mwanzo tunasema, na baada ya kusema mkakubali, tukamtafuta Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye huyo ndio anaopaswa kuombwa na kuabudiwa. Ndio leo Wakristo mmethibitisha, Ndacha akasema, Danieli kasema, lakini pia vile vile Myahudi kasema, jamani, Mungu ni mmoja, Yesu katumwa na Mungu. Ndio tulichokuwa tunataka siku zote. Kwa hiyo bado Mungu ni mmoja. Waislamu tunasema la ilaha illa Allah, ni mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa Kwa Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Jibu lako liko hapa. Huyu msemaji wa Qur'ani ni Mungu, na yeye Mungu hana aliyofanana naye hata mmoja, manake hana mfano. Wewe mdomo unao, na wewe ni mmoja katika watu. Mungu yeye hajafanana, hana mdomo. Mdomo unao wewe kiumbe na mie na Yesu. Sema ni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo jibu shote tu kwamba huyo aliyosema Allah na Mungu akasema yeye hana mdomo, na Mungu sio kwamba amelani, umeshindwa kuelewa hii aya. Mungu anasema ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao waliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, usituongoze kwenye njia ya wale uliowakasirikia Wayahudi wala Wakristo waliopotea. Qur'ani inasema Wakristo wamepotea, sio Allah. Hata Biblia 15:18 Korinto wa kwanza.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo,
watu wote wanaoamini katika Kristo mkono juu. Hamtaki sunuma, mshaanza bado mpo bado wachache wenzenu washasilimu. Tutaonana baadaye nyinyi mlokubali. Rudia.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo
wamefanyaje?
Wamepotea.
Takbir! Myahudi umefanya vizuri kuleta hili swali. Kumbe Mungu anasema wale wa Kristo wamepotea, na Biblia inasema Bwana wewe wamepotea. Wewe kama draw maliza tena,
tena kama katika maisha haya,
kama hapa duniani wa Kristo,
tumemtumainia Kristo
kila wakati Kristo, Kristo kila wakati Kristo, mnamwacha Mungu, nyinyi mnalia na Kristo tu.
Basi sisi
nyinyi wa Kristo wote, Myahudi, Ndacha, Danieli,
tu masikini, kuliko
nyinyi ni masikini watu
wote.
Takbir! Hawa masikini.
Sio masikini, wamefilisika. Ndio maana sisi Waislamu ni watajiri wa imani na watajiri wa kielimu, na mtaelewa tu. Mmetwita, tumekuja, tumewafundisha, tuliwafundisha. Watu wote leo wanajua Mungu ni huyo na Yesu ni mtume wa. Aibu tena sio kwetu sisi, aibu kwao. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah.